Kwa hii video fupi nataka ku address my president na ni rais wangu. Nasema rais wangu maana Rais Dr. William Ruto mimi mwenyewe nilimchagua. Niliamka asubuhi na mapema sana ile August ya 2022, mimi niliamka sana sana mapema na nikakuchagua my president. So nikikuaddress kwa heshima as Mheshimiwa Your Excellency, my president, President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na kuheshimu na kuaddress kwa heshima, maana wewe ni rais wangu na wewe umechaguliwa democratically kikatiba na uko katika ofisi kikatiba. Sasa huo mwaka wa 2022 2021 na hiyo miaka ya campaign, nilikuwa mmoja wa wale ambao walipata nafasi ya kuzungumziwa na wewe directly one on one in several forums. Kwanza ulinizungumzia one on one kule Karen, makao yako, na kabla uchaguzi, hata nakumbuka kuna picha tulipigwa pamoja. Kwa hivyo hata kama tulikuwa wengi ulituzungumzia one on one, lakini ile dakika unazungumza na mtu kidogo tu. Kwa hivyo nakumbuka kuna dakika kama moja ulinizungumzia personally, ukanishawishi, ukaniambia nikuchague kama rais wa Kenya. Na pia mkutano mwingine tulikuwa wengi ukatuzungumzia na ukatushawishi. Ni kama vile huwa tunaenda kuhubiria mtu na mtu anakubali sasa angependa kuokoka na anakuwa convinced aokoke, atubu dhambi. Kwa hivyo mimi personally ulinishawishi pia katika mikutano ingine kupitia television ukanizungumzia, nikashawishika. Ukazungumza kupitia mikutano ingine ya campaign kwa print media, magazeti, nikashawishika. Ukazungumza pia hapa Kiambu mara kadhaa, mikutano ambayo nilikuwa nikashawishika. Ukatuzungumzia pastors, nikashawishika. Kwa hivyo in short, ninapo kuaddress kwa heshima na kuheshimu na kuaddress kama rais ambaye nilikuhusika kukuchagua, kura yangu uko nayo. Na wakati jambo moja ambalo nakumbuka ulituambia vizuri sana ni kwamba wewe ukiingia katika baadhi ya mambo mengi ukasema ya kwamba in your watch, kwanza ulitumia maneno ya Kiingereza ukasema under my watch, under my, yani mimi nikiangalia hapa Kenya hakutakuwa na vile visa vya mauaji ya kikatili, na ninakumbuka vizuri ukasema under your watch. Na mimi baadhi ya mambo hayo ambayo ulizungumzia, maana ni mambo yalikuwa yametukera hapo mbele, na ninajua ulizungumza mambo ya uchumi, hiyo hiyo najua mambo ya uchumi bado unajaribu, sina shida na hiyo. Ukazungumza mambo ya kuangusha bei ya petroli, hiyo najua bado unajaribu na to some extent inaweza kuwa iko beyond you, maana inahusika na pia bei za kimataifa. Kwa hivyo hiyo sikulaumu kwa hiyo, na masomo barabara ni mengi sana, na ninajua bado unajaribu by the way. Lakini hili jambo la mauaji ndiyo napenda kuzungumza, kwa sababu ulipochukua upanga pale Kasarani, ulipewa upanga na ukapewa uwezo wa kutulinda sisi wa Kenya. Kwa hivyo sisi hatutakiwi kuishi na uoga, kwa sababu yule ambaye tulimchagua na hata zaidi ukatoa ushuhuda wako, ukasoma Bible, ukanishawishi pia kama Mkristo ya kwamba ninamchagua ndugu katika imani, na bado ninajua wewe ni ndugu, sisemi wewe sio ndugu, na mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anampenda Mungu. Na pia hata mke wako akatuzungumzia mara nyingi, First Lady, sehemu nyingi nyingi sana alituzungumzia na tukashawishika ya kwamba hapa sasa tumepata rais mzuri, na bado wewe ni rais wetu, tunakupenda. Lakini mimi ningependa nikuzungumzie kama Mkenya ambaye alihusika kukuchagua ya kwamba hili jambo la mauaji ya kikatili haliendelei vizuri, kwa sababu ulipochukua upanga, huu upanga ni wa kutulinda sisi wote, na kuna katiba ambayo inatawala hii nchi ya kwamba mimi leo Nikikosea, katiba haisemi niuawe, katiba inasema nishtakiwe, na kama ni mashtaka ya kuninyonga basi iendelee ifike pale katika uamuzi wa koti, koti iseme ninyongwe. Kwa hivyo mimi bado ningependa as your voter, as someone who voted for you, just to remind you politely, my president, ni wapi tulikosania? Maana marafiki wakipelekana na wakosane along the way, it is right, ni haki kuulizana, sisi marafiki tumekosana along the way, na tumekosania wapi na ni wapi ambapo kumeingia makosa that we cannot rectify. Hili jambo la mauaji tulikosania wapi rais wetu? Na ikawa ya kwamba wale watu ambao tulikupenda sana, ikawa ya kwamba sasa hii mauaji itatokea na watu ambao walikuchagua ama hawakuchagua waanze kuuawa kiholela. Maana wewe nakumbuka pia hata wakati ulichaguliwa, nakumbuka Sunday ya kwanza ulipotoka Marekani, kumbuka ulituita State House, mimi mmoja ambaye alikuja State House, ukatuambia sasa serikali mumeiombea imeingia. Tukaomba State House, tukazunguka, tukakuta mahali kulikuwa watu wanakunywa pombe huko, tukaongea na ndimi, tukaanoint kule. Baba zetu wa kiroho walikuwa sijui ni kama 20, nao wakaingia kule. Walipoingia kule State House wakaanoint, mkaongea kule, wakakuombea kule ndani. Baada ya kukuombea kule ndani, sisi tukiwa nje tukatembea katika garden, tukakemea, tukatakasa, ukatuambia sasa tumeestablish altar ya maombi hapa, na ni kweli. Na hata baada ya hiyo nakumbuka tumeenda mara nyingine, tumeenda kule kule kuomba, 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 na ukasema hii nchi haitaharibiwa na damu ya innocent people. Na sasa baada ya hiyo yote na hayo mambo yote yakaendelea. Sasa swali langu ni kwamba na ninajua kwa sababu hata kama watu wakikosana wanaketi chini, wanaangalia wamekosania wapi, ha? Ukiona along the way watu hawajaendeshana vizuri, wanaangalia uhusiano wao, urafiki wao, ha? Urafiki wao wanaangalia ni wapi kumekuwa na shida. Nakumbuka hata ulituambia ukitoka Marekani kuna nafikiri ni Washington DC, mtu mama moja sijui wa Korea akakwambia mimi sijawahi kukuona, lakini nimekuwa nikiombea rais wa nchi ya Kenya, na ni kweli tukakuombea, tukakuombea, tukafunga, tukaenda prayer centers kuomba makanisani, tukaomba, tukasema tumepata rais, na bado mimi najua wewe ni rais wa nchi ya Kenya, lakini hili jambo la mauaji jamani, na maana mimi ninakuzungumzia hivyo maana najua the buck stops with you. Mimi sijui mtu mwingine ambaye ni stronger than you hapa Kenya. Hapana, huyo simjui. Sijui mwingine ako na mamlaka mengine kuzidi yako hapa Kenya. We ni mtu una mamlaka, wewe ni mtu umepewa uwezo. Mungu amekuanoint, Mungu amekuinua, Mungu amekuinua kama rais wa Kenya. Jamani, jaribu kuangalia haya. Si ni nani huyu ako na nguvu kukuliko hapa Kenya jamani? Ha? Nani who is stronger than you, our president? Wewe ni mtu una mamlaka constitutionally, wewe ni mtu ambaye uko na neema ya Mungu, umeokoka. Wewe ni mtu ambaye umepakwa mafuta na Mungu ukaappointiwa. Na mimi sikubaliani na wale wanasema ya kwamba ati tulikosea. Hapana, hatukukosea, hatukukosea. Mimi najua tuliomba na Mungu akasema ni wewe. Na kwa hivyo mimi as your voter, as someone you really convinced na akakuchagua, ningependa uangalie maneno hayo, maana hayo maneno kwa kweli hayaendelei vizuri. Hawa ambao wako stronger than you ni kina nani? Hawa ambao wanasema wanaua watu ni kina nani? Kwa nini watu wauawe? Kwa nini watoto wetu wauawe jamani? Ha? Hii nchi ni nchi Mungu ametupa, nchi ya kuifurahia, nchi ya kukaa na amani. Ni nani ambao wako na nguvu kukuliko? Mimi ningependa nikukumbushe kwa upole, kwa unyenyekevu na kwa heshima ya kwamba angalia Tungependa tusomeshe watoto wetu, nao watoto wetu wawe na kesho yao, watoto wetu wajikakamue katika shida na matatizo ambao wako nayo, wafike mahali sisi, wewe umefika na wengine wamefika katika nchi hii. Bado ni nchi ambayo tunajivunia, nchi ambayo ni nchi ya baraka. Na wengine tulizungumzia watoto wetu tukawaambia msilete matusi, na kwa kweli wale walikuwa wanatusiana matusi mabaya, wengine wamepunguza. Na kwa hivyo, na pia ningependa nikumbushe rais, ukiwa uko na ofisi ya kirais, ofisi public, pastor, bishop, nani, umeanika maisha yako kuzungumzwa na watu, kurekebishwa, kuwa criticize. Na kwa hivyo mimi ningependa nikukumbushe ya kwamba hata baadhi ya matusi haya mengine tunasema kiroho ni chakula ya safari ya kwenda mbinguni. Ukiwa public figure, lazima watu watakucriticize, watu watazungumza habari yako. Jameni, na kuomba, wacha haya mambo yafike mwisho, na wewe utoe sauti yako, na watoto wetu wawe salama, watoto wetu waende kazini na warudi nyumbani. Jamani, haya maombolezi na mateso na kilio cha wazazi kikafike mwisho. Na mimi najua Mungu atakuinua, Mungu atakuwa. Sidhani kuna mtu ako na nguvu kuliko we, na kama kuna mtu ako na nguvu kuliko we, wewe jitokeze kama rais, utuambia kwamba mimi hata kama mlinichagua, uwezo wangu na nguvu yangu iko na mtu fulani. Sasa tutaondoa lawama kwako, tutalaumu yule mtu. Na lakini kwa sababu tunajua wewe ndio uko na nguvu, jamani, jamani, wacha nchi hii yetu isiwe defiled na innocent blood. Ha? Na nyinyi ambao ni polisi jamani, ningependa nyinyi ni wazazi, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi wengine ni watoto wetu. Hakuna mtu ataishi hapa dunia milele na milele. Lazima mjue kwamba mko pale mlinde maisha ya watu. Ndio najua kuna some extreme, unaweza ona ni kuuawa, unauawa na hapo una act in self defense, lakini kama sio tukio kama hilo, ni mtu mmeshika, mpelekeni kotini, wacha afungwe, hata kama ni kufungwa maisha ama ni kunyongwa, nyongwe na koti, na maisha jamani itaendelea. Nchi yetu iendelee kuwa na sifa, kuwa nchi ya amani. Hatutaki nchi yetu iwe nchi ya kilio jamani. Rais wetu, simama, toa sauti yako. Restore the confidence in people. Na sisi ambao tulikuchagua, mimi nilikuchagua, na mimi niko na haki ya kuzungumza nawe, maana kura yangu, kumbuka katiba inasema 50 plus, 50% plus one. Na kwa hivyo hata kura moja, it is enough to tilt the results and the outcome. Kwa hivyo mimi nilitoa kura yangu, na baada ya kutoa kura yangu na ikaingia katika kikapu chako, na mimi ninajua ninaongea ukweli jamani, na bado ninakutambua, mimi ninakutambua. I acknowledge you and I respect you as my president. I don't know of any other person that is more powerful than you constitutionally in Kenya. You are the father of the nation. Na kwa hivyo watoto wakikosea, kama tulikosea mahali, tuambie tulikosea mahali, turekebishane, you see, tuendeshane vizuri, na ninakuambia neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yetu, na pia Mungu atakubariki akulinde. Wewe ni mzazi jamani, na sioni hakuna mzazi anafurahia kifo cha mtoto wake jamani. Kenya iko na mashida mengi jamani, uangalie haya mambo na Mungu ailinde nchi yetu ya Kenya. Bwana akubariki, our beloved President, Your Excellency, akubariki, akulinde na nyumba yako, na sisi tunakuombea jamani. Angalia mambo haya, we cannot continue like this, no, haiwezi endelea hivi. Ndio hata ile miaka ambayo imebaki iko mbele, tuishi kwa amani na hayo mambo. Hata ukirudi kwetu tunaangalia vile ulituambia na vile umefanya na vile sasa. Mimi najua kuna mambo mengi by the way umefanya, mambo kama ya manyumba, ninaona kuna maendeleo makubwa yanaendelea. Jamani, wacha Kenya iendelee kubarikiwa na Mungu akubariki. Asante sana.